Tunashukuru mchezo umeisha salama na tunakuja kuendelea na mchezo mwingine ambayo inafuata.
Vipi nyinyi kama timu mmejiandaje kwa ajili ya kuja kucheza mchezo wa Jumapili dhidi ya Sfaxien?
Timu imeandaliwa kwa ajili ya mashindano na kwa bahati mbaya mchezo kama mlivyoona hali ya hewa haikuwa nzuri sana na mambo mengine, lakini tunaamini kwamba tutafanya vizuri katika michezo inayofuata.
Mwenyekiti, Simba amekuwa ni tuseme gwiji sasa wa kucheza michezo ya nyumbani hususan kwenye hii mashindano ya kimataifa. Unazungumza nini na wanasimba kuelekea kwenye mchezo huu wa CS Sfaxien ambao utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Muhimu wajitokeze kwa wingi kuja kuiunga mkono timu, na tunaamini kabisa wachezaji na benchi la ufundi watafanya kazi yao kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mechi inayofuata.
Kupoteza mchezo wa juzi mkiwa ugenini, kuna namna imewavunja moyo katika ndoto zenu za kupambania kuelekea kuitafuta robo fainali ya kombe la shirikisho?
Hii ni ligi, kwa hiyo ligi tutaangalia pointi za mwisho katika mchezo wetu wa mwisho na tutaona nani ambaye ameshinda.
Baada ya kupoteza mchezo wa ugenini, mnazungumza nini sasa nyinyi kama uongozi na wachezaji kuelekea mchezo huu ambao mtaucheza nyumbani?
Nitarudia kusema niliyoyasema awali kwamba tumejiandaa, tutakuja kucheza mechi inayofuata hapa siku ya tarehe 15. Tunawaomba mashabiki wetu wajitokeze kuja kuiunga mkono timu yao.
Mechi zimebana, kama mnavyoona leo mnarejea, mna siku chache tu za kufanya maandalizi. Tunafahamu ni sehemu ya benchi la ufundi, lakini viongozi pia mna nafasi yenu. Kiasi gani mnawaandaa wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa kesho kutwa?
Upande wetu sisi hamna jambo ambalo halijakamilika na tutaendelea kukamilisha yale ambayo yanatakiwa kufanyika katika maandalizi ya mchezo.
Shukrani mwenyekiti.
Asanteni sana.